Haleluya. Asante Bwana. Tutajifunza kwa kifupi sana. Haleluya, kwa sababu najua kabisa Mungu ameshakuhudumia tayari. Haleluya. Haleluya. Mnahitaji kusikia zaidi. Kwa kifupi sana tutajifunza calling, wito. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito. Msomaji wangu, are you ready? Urabasataraboshiterebozintarabas. Lezoti abandarabos. Lepradoshataramahanderebosi karabai. Lozi amande atukus arabas. Liza pataraboshi tarabas. Thank you, Jesus. Osila bahanderebos. Thank you, Jesus. I remember kuna siku nilikuwa namwambia Obby Alpha, utakuja kufanikiwa sana katika uimbaji wako. Hakuwahi kunielewa. And I release anointing. Nikaachilia nguvu ya Mungu. Nani anajua ile nyimbo? Ni bora hata kumshukuru Mungu kwa jinsi nilivyo. Bora hata. Si mnaijua wote? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tusiende huko. Samueli wa kwanza sura ya 3. Nataka tujifunze kwa kifupi sana kuhusiana na habari ya wito. Mtu yeyote ambaye ameokoka, Mungu amemuita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni Mungu alimuita. Sio kwa ujanja wala sio kwa nguvu, lakini bali kwa neema. Kabla msomaji wangu hujaenda kwenye Samueli wa kwanza, sorry kidogo, ninaomba unisomee Wakolosai 1:13. Haleluya. Wakolosai 1 na ule mstari wa 13. Mtu yoyote ambaye ameokoka Mungu amemuita. Okay?
Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Ndio. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba uisome tena.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Aha. Naye alituokoa katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hapa tulipo tumeshahamishwa katika ulimwengu wa roho, tupe katika ufalme wa nini? Wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kitendo ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho, manake wewe ni Mungu alikuita, alikuinvite katika ufalme wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kujiokoa? Hayupo, si ndio? No one. Lakini isipokuwa Yesu Kristo. Sawa? Alikufa msalabani na kufufuka. Ndiye aliyesababisha sisi tuokoke, si ndio? Manake alitukaribisha katika ufalme wake ili tuishi huko. Kama alitukaribisha katika ufalme wake, alafu basi, hapana. Ilikuwa ni calling, ni wito. Ninakuita, ninakuhamisha katika ufalme wa giza, ufalme wa dunia hii, uje katika ufalme ambao mimi niko. Isitoshe tu kwamba ambako mimi niko, lakini kuna kitu cha kufanya katika huo ufalme. Kuna jambo la kufanya katika huo ufalme. Haleluya. Haleluya. Haiwezekani ukaokoka alafu ukawa upo tu. There is a mission. Kuna jukumu la kufanya. Haleluya. Siamini hata kama mtu ukiwa na pesa nyingi kiasi gani, Zitakosa matumizi? Haiwezekani, si ndio? Hata katika ufalme wa giza shetani anawashikilia watu wake aendelee kuwatumia. Na sisi pia katika ufalme wa nuru Mungu anatutumia. Je, umeujua wito wako? Umeujua wito wako? Ulipompokea Yesu Kristo, umeujua wito wako? Haiwezekani ukawa tu umeokoka alafu ukawa upo tu. Haiwezekani. No. Msomaji wangu, naomba Samueli wa kwanza 3, turudi pale sasa. Haleluya. Kuna kitu nataka nikuonyeshe ambacho siku ya leo kitaanza kufanya kazi baada ya kutoka hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Yes. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Naomba unisomee pale. Naomba utege sikio vizuri sana anavyosoma. Nafikiri watu wengi mlifahamu ile andiko. Yes.
Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Yes.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Yes. Yes.
Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado.
Hapo hapo. Kitu tu kidogo. Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie amina yako yenye nguvu. Give me energy, nipe nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tusafiri pamoja, si ndio eh? Samueli alikuwa hamjui Bwana bado. Lakini alikuwa akisikia sauti inamwita Samueli, Samueli. Anaenda kuitika kwa Eli. Alikulia katika nyumba ya ukuhani na alikuwa ni mtoto wa ahadi. Na nyakati zile maandiko yananiambia kwamba kulikuwa hakuna mafunuo dhahiri. Haleluya. Kulikuwa hakuna mafunuo dhahiri. Lakini Mungu alimchagua Samueli. Samueli hakuwa mdogo kama watu wanavyofikiri, alikuwa si mtoto mdogo wa miaka, umri, no. Alikuwa mdogo mchanga kiroho. Kwa hiyo sauti aliyokuwa akiisikia alishindwa kuipembua na kujua ni Mungu ndiye ananiita au ni baba. Anasikia sauti ya baba ikimwita, anaenda kuitika kwa baba yake. Then Eli anakuja anaanza kumuelimisha. Manake sauti ya Bwana haikukoma mpaka pale alipoitika. Sema amina kama unanielewa vizuri. Haleluya. Haikukoma. Manake hata zingekuwa siku 3 ingeendelea kuita Samueli, Samueli. Siku 4 Samueli, Samueli. Anaenda kuitika tu kwa baba yake. Mpaka alipokuja mtu ambaye atakayeweza kumfundisha how to hear the voice of God. Haleluya. Kilichokuja pale kwa Samueli ni kurespond ile sauti. Shida sio kuitwa, kurespond ile sauti. Haleluya. Kuitika. Sawa. Alafu Eli akamfundisha akamwambia kwamba utakaposikia tena, Bwana Yesu asifiwe sana, sema hivi, niko hapa Bwana, sema nami. Lile ni fundisho pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nami. Alafu Mungu akasema sasa kumbe ananisikia sasa na kunielewa, si ndio eh?
Akaitika. Nini kilitokea? Mungu akaanza kumpa maelekezo. Haleluya. Nataka nizungumze na mtu mmoja ambaye yuko katika kanisa la Bethania, ameokoka na kuna wito ndani yake. Haleluya. Hebu tupungiane mkono namna hii. Tunaelewana vizuri eh? Yes. Ule wito utakusumbua usipoweza kupata mtu anaweza kukuelimisha. Na sauti ya Mungu huwa haikomi, kwa sababu kuna wakati mwingine unajikuta umepata majaribu alafu huwa hayatoki. Wangapi wanajua hiyo? Hata ungeomba kwa namna gani, I command in the name of Jesus, kila majaribu yote niachie, lakini hayatoki. Sauti ya Mungu inaenda kukupeleka kwenye sehemu ambayo yani kujitoa mpaka usikie na ugeuke, umwambie niko hapa Bwana, sema na mimi. Wangapi wanajuaga ule ushuhuda wa mtumishi wa Mungu anakuambia kwamba nilivyoshindwa vyote. Haleluya. Mambo yalikuwa hayaendi, biashara haziendi, maisha magumu, mahusiano, ndoa imevunjika. Alafu akasema Bwana, sasa nitamgeukia Mungu. Ile ilikuwa ni sauti ya Mungu. Alafu ile siku ambayo alivyomgeukia tu Mungu, ndio mambo akaanza kuwa malaini. Nani anaijua hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani Mungu anaweza akakuweka kwenye cage. Mungu mwenyewe. Sio shetani, anakuweka kwenye cage mpaka umuelewe kwamba Mungu unazungumza nini. Sio kila magumu yanatoka kwa shetani. Naomba tuelewane kwanza hapo. Kuna wakati mwingine Mungu anakuminya tu kwenye kona kidogo tu, nataka unitumikie. Nataka unitumikie. Haleluya. Nataka unitumikie. Sasa wewe kwa kuwa hunielewi sauti yangu, basi nitumie tu hii sauti ambayo ni rahisi tu, kwamba nakubana uchumi mgumu, matatizo fulani, alafu unaenda kwa waganga, unaenda kwa waganga, unaenda kwa waganga, alafu baadaye unasema hebu nimkimbilie Mungu. The day umemkimbilia Mungu tu, unashangaa unaanza kufunguliwa. Wangapi wanaijua hiyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo unaposhangaa sasa uchumi wako unafunguliwa, biashara zako zinafunguliwa. Ile inakuwa ni calling, ni wito Mungu anakuita. Haleluya. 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 Naomba upige makofi kama unanielewa vizuri. Ah, mume wangu ananisumbua, anakunywa pombe. Kuna sehemu ukifika, utake usitake, utasema Jehova ni Bwana mwenyewe. I'm telling you. Yaani mwenyewe kodi, hakuna chakula, sijui nini. Alafu ukiangalia hivi unaona sielewi vizuri. Alafu baadaye unasema hivi, Mungu mimi niko hapa. Mimi kwa kweli niko hapa. Nisaidie. Help me Lord. Hiyo point huwa tunafika wengi sana. Kama hujawahi kufika basi wewe kwa kweli you have the grace. Una neema tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa basi, kama unasikia hicho kitu na upo kwenye hiyo tarmac na umeomba, hiyo issue haitoki, jua kabisa this is the voice of God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmenielewa vizuri hapo eh? Kabisa kabisa. Kuna wengi hapa ni wakina Yona. Ndio maana nakwambia this is a prophetic message. Ni ujumbe wa kinabii kwako. Kwa kuwa tu umekataa kuitika. Alafu na wengine tumekulia kwenye maisha ya ukuhani. Mama zetu wameokoka, baba zetu wameokoka, lakini bado still tunataka tujifanye kama hatutaki kumtumikia Mungu. Utasota. Haleluya.
Utasota kwenye hilo eneo mpaka ugeuke sauti ya Mungu. Useme niko hapa Bwana, sema nami. I'm telling the truth. Mara nyingi napenda kuhubiri kitu ambacho nimekiishi. Haleluya. Na nimekiishi ndio maana nakuhubiria. Kwa hiyo kama nimekiishi maana yake nakuhubiria kweli. Muulize Yona. Yona nini kilimkuta? Haiwezekani ukaokoka alafu uwe unaenda kanisani, ndio. So kanisani huwa unafanya nini? Yaani kanisani umekuja ni okay, kwa hiyo nimekuja na kuombea, unarudi, tatoa sadaka, unarudi, ile inakuwa ni dini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni dini. Haleluya. Ile inakuwa ni nini? Ni dini. Lakini ukishaanza kuingia na kuanza kutenda kile kitu Mungu amekisema, liturujia kwako inaondoka. Haleluya. Sio umenielewa vizuri? Yes, nipo kanisani Bethania, ni mwalimu wa watoto. This is your calling. Huu ni wito wako. Okay, kwa mfano mimi sio katibu, sawa? Kuarrange vitu hapa ndani, vyote hivi unavyoviona hivi hapa, hiki kikae hivi, hiki kikae hivi, kikae hivi, mimi siwezi, sio wito wangu, siwezi. Haleluya. Alafu mwingine anakuja tu, kwa mfano, anataka ile nafasi. Hivi unaweza, unaiweza? Mimi nitakuuliza kitu cha kwanza, unaweza? Kwanza mimi kwanza kuandika andika, niandike, sio nifuatilie, sio nini nini, siwezi. Kazi yangu mimi Mungu alivyoniita ni kuhubiri injili kwa mataifa. This is my calling. Kaa kwenye calling yako. Hiyo hiyo Mungu alikuitia. Do the best you can. Na Mungu lazima akuonekanie. Haleluya. Kama unaimbaga sauti ya tatu, sasa wewe unataka kutuonyesha unajua kuimba sauti zote, ya tatu, ya nne, ya tano, kwamba ungeimba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amekuita kuwa ni kiongozi wa kina mama, this is your calling. Huo ni wito wako. Kaa hapo. Okay, najichukulia mimi mfano, sawa eh? Apostle, prophet, pastor, mwinjilisti wewe. Ah, jamani. Sasa kweli jamani, kazi ni masaidiano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishakuwa umeokoka, kuna kitu cha kufanya ndani yako. Mungu anakuambia nifanye nini? Unasikia nini yani kwamba cha kufanya? Ndio maana kuna mwingine hapa akija tu kanisani hapa akiangalia tu hivi, hii saa imekaa kwa muda mrefu sana, ngoja tutoe tuweke nyingine. Nani anayejua hiyo? Yeah, bado hajajua. Kuna mtu bado hajanielewa. Kuna mwingine anaweza kusema makochi haya yamekaa kwa muda mrefu, sioni kama yakimpendeza. Na unajua ukweli, unaujua kwamba unaona mbona pale kama wamekaa muda mrefu, yana miaka mitatu hivi, kwa nini nisi? Kuna mtu bado hajanielewa. Kuna mtu amenielewa kweli? Umefunguka kweli? I don't know. Kama ungekuwa unafunguka ungepiga makofi kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Sijui unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri eh? Ehe. Ah, sasa hapa unajua madhabahu imekaa kwa muda mrefu kweli yani. Nasikia ndani yangu Mungu anakuita anakuambia hivi, Jose, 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 fanya kitu pale. This is my altar. Hii ni madhabahu yangu. Fanya kitu pale. Na hiyo sauti huwa mnasikia alafu mnashangaa unafanya kiburi. Usije ukafikiri utamwona Mungu. I'm telling you. Mungu anataka utekeleze ule wito wako. Yaani uitike pale. Unaitika tu pap. Unashangaa Mungu naye anakuambia nitakuwa na wewe sasa. I will be with you. Hallelujah. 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 Unanielewa vizuri? Nitakuwa sasa na wewe. Uwe ni mwimbaji, mpiga bass, sijui mpiga drums. Unataka wewe sasa tupigie Dani, unataka wewe tu tunakupigia simu. Kwa wapi? No. You're not, hiyo Sio wito wako huo. Haleluya. Kuna kiburi fulani cha uzima ile kwamba bila mimi, you know what I'm saying, siwezi, yani hamwezi, pale nakuja afu na kiburi kabisa. Wewe, Mungu ana watu wengi. Ashukuriwe Mungu, leo asubuhi mtumishi wa Mungu amefundisha. Mungu ana watu wengi sana. Ana uwezo wa kutumia kwa namna usivyokuwa unafikiria. Haleluya. Sijui unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri eh? Be very careful na Mungu anapokuwa amekuita kujua jambo fulani. Ile ni sauti. Unavyosikia nifanye kitu fulani kwenye madhabahu, ile ni sauti ya Mungu. Geuka. Mwingine anasema nitaitikaje sasa? Sio useme kwamba nami Bwana niko hapa, sema nami. Ni tendo unavyosikia kwamba maua haya yamekaa kwa muda mrefu, ninaitika tu, nachukua maua mengine, nimeitika. Ukifanya hivyo utamwona Mungu akifanya kitu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi tunaishi maisha ya Yona. Sema maisha ya Yona. Sema kwa nguvu, maisha ya Yona. Sijakusikia vizuri. Sema maisha ya Yona. Yona, Mungu anamwambia hivi, nenda Ninawi kahubiri. Anajua this is God. Hata wewe hapo ulipo hapa, unajua kabisa ni Mungu ananisemesha nifanye kitu fulani. Hutaki kuitika. Haleluya. Sasa Yona sasa umemezwa hivi na uzuri wake sasa. I don't know kwa pastors wengine, but for me, ukinieleza tu shida yako, ninajua kabisa huyu ni Mungu, kwamba wewe umemkimbia Mungu somewhere. Na vifungo vingi vinaanziaga hapo. Yaani wewe umemkimbia Mungu sehemu fulani, alafu unataka kuja nini? Useme kwamba hivi ni mapepo. Mimi sitoi mapepo. Yaani wewe simpi credit shetani. Never. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaelewa vizuri eh? Sasa maisha ya Yona yakoje? Una uwezo ukawa ni mtumishi mzuri kabisa wa Mungu. Wewe ni mwimbaji mzuri. Wewe ni mhudhuriaji mzuri wa ibada. Lakini kuna namna fulani ya maisha, yani upo kwenye wokovu lakini unasikia yani you are not free. Hauko huru, si ndio? Haleluya. Hebu itika kwenye kile kitu ambacho kinachokufanya wewe kifungo kile, ili Mungu aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiitika, sio lazima katibu akupigie simu, jamani vipi? Jamani dede. Hello. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewa vizuri eh? Ehe. Yaani sasa unatupa kazi mara mbili. Ninakwambia, ninakuhakikishia hauwezi kutoka kwenye hilo eneo mpaka kile kitu umekifanya. Ni sauti ngapi ambazo umezikataa? Sauti ngapi ambazo umekataa? Mungu amekuita. Kwani hajaona mtu mwingine? Manake aliona, si ndio? Kuna mtumishi mmoja wa Mungu tulikuwa naye jana hapa usiku tunaomba, simfahamu, alikuja naye Pastor Sara, ni prophet wa Bukoba. Aliniambia kitu moja cha ajabu sana, nilifurahi sana, lakini kilikuwa kina mafundisho ndani yake. Anasema alikuwa na shilingi 17,000. Hana hela kabisa, alafu ndo jicho lake la mwisho, sawa eh? Sifundishi kutoa, nafundisha sauti ya Mungu. Wito. Hello? Akasema kuna dogo moja akawa anapita na mbele yake akasema, naomba uninunulie chakula. Bwana yeye. Tunavifahamu hizi habari za umekutana na mtu, maana kuna kaelimu fulani kameingia, kale kaelimu ukikangalia vizuri, unajua kuna mtu mwingine unaweza kuwa unampatia pesa alafu kumbe ni jini. Sasa Mkristo anasema hivyo, wewe unasema hivyo Mkristo kweli? Hapana. Wewe unakuwa una roho wa Mungu ambaye anakushuhudia. Huyu unayempatia pesa ni nani? Kwangu mimi, according to my understanding. Sawa eh? Hallelujah. So, akasema hivi, nikampatia yule dogo ameniganda kabisa, yani hatoki. Akampatia shilingi 3,000, anasema yes. Akaenda kwa mwingine. Sawa eh? Akamwambia, brother, nina shida.
Naomba unisaidie. Akasema hivi. Alafu naye amemganda yani. Akaitoa ile hela. Kilichotokea pale hakujua. Baada kama masaa mawili matatu hivi, anasema hivi kuna 500,000 ikaingia kwenye simu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaponyana, sisi tunataka tupone. Wangapi wanataka tupone? Haleluya. Aha. Akamwambia hivi 500,000 kaingia kwenye simu yake. Sasa sometimes unavyokuwa unasikia kitu fulani kifanye. Mimi toka nimejifunza ku respond, yani kuitika kwenye sauti ya Mungu, kuna vitu vingi sana nimemwona Mungu. Haleluya. Ninaposikia tu ndani yangu kwamba nasikia niende kuomba huyo, alafu nikitoka kwenye kuomba kuna kitu unakiona cha ajabu sana kwenye maisha yangu. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati unasikia kabisa kufanya jambo fulani, ile ni sauti ya Mungu inakuwa inakuita. Mpigie Yesu makofi kama umenielewa vizuri. Haleluya. Ehe. Sasa kwa nini tuyaishi maisha ya Yona? Kwa nini tusiitike leo kila kitu Mungu ametuita? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uangamivu mwingine tunaupata si kwa sababu tu Mungu ametaka tuangamie, ila tumeshindwa kurespond. Mungu akuponye moyo wako katika jina la Yesu. Mungu aponye moyo wako katika jina la Yesu. Yaani kuna sometimes shetani huwa analeta nini? Analeta ugumu wa moyo eh? Ugumu wa moyo umekaza kweli kweli. Sio kuitika kwenye utoaji tu, jitoe. Itoeni miili yenu iwe dhabihu njema kwa Bwana, jitoe. Kuna mwingine anakuja analala kanisani anamuomba Mungu, ila ni calling. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa vizuri? Hebu mpigie Yesu makofi kwanza. Yes. Kwa hiyo sasa ukisikia wito, Mungu hajakuita bure. Kuna wakina Shabani, Hamisi, wakina nani, neema tu haijawafungukia kwao, imekufungukia wewe kwako. Yesu kuna sehemu moja alisema hivi, alisema kwamba heri nyinyi mnayaona haya, kuna wengine hawajapata neema ya kuyaona, si ndio? Si kweli? Na quote your scripture, si ndio? Nyinyi ambao mmepata wito wa kuitika na Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, sawa? Yeye ndiye bwana harusi. Sisi ni mabibi harusi tu wote, wanaume kwa wote. Sasa haimaanishi kwamba sisi ni wanawake, sisi wanaume. Inamaanisha kwamba yule ni Bwana. Siku zote Bwana ni maana yake yuko juu ya vyote. Sio, unanielewa vizuri? Haleluya. Kwa hiyo sisi hapa nini? Wote ni bibi harusi. Ile ilikuwa ni lugha ya picha. Anataka kwamba bibi harusi hivi kwamba huwa anaolewa. Kwa hiyo sisi wote kwa tumeolewa ndani ya Yesu Kristo. Kwa ni hivi tu. Amen. Haleluya. Amen, tunaenda kumalizia, sawa? Wote sasa. Sasa ile ilikuwa ni nini? Ni lugha ya picha. Kwa hiyo sasa manake yeye yuko juu ya yote, juu ya maisha yetu sisi, kwamba tukihitaji kitu we need to ask. Si Bwana? Haleluya. Na Bwana siku zote anataka umtii. Wangapi hapa wanaume washaikuoa? Haleluya. Bwana siku zote anataka fanye umtii. Ukileta kiburi hivi anakupatia pesa? Anakupa hela kusuka? Haiwezekani. So imagine. Imagine. Yaani ile nguvu tu ya power of imagination ile. Yaani imagine kwamba Yesu Kristo kumbe ndo Bwana. Aha, kumbe ni Bwana, kumbe chochote ninachotaka kukiomba I need to ask him. Nahitaji kumuomba yeye, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo ninavyomuomba maana yake yeye yuko juu ya yote.
Yeye anajua ndo afanyaje. Ila ukienda kwa uaminifu. Kwa hiyo ninakushauri mchana huu wa leo, itika kwenye kila eneo ambalo Mungu amekuita. Wangapi wataitika kwenye maombi? Hapa sasa. Haleluya. Wangapi wataitika kwenye maombi? Ah, ngoja, ngoja. No, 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 no. Wangapi wataitika kwenye maombi? Haleluya. Wangapi wataitika kwenye kufunga na kuomba? Eh? Bana bana. Amen. Amen. Haleluya. Wangapi wataitika kwenye katibu akitangaza michango? Haleluya. Amen hapo. Haleluya. Wangapi? Kule kwetu sisi tulikuwa tunasikia amen mpaka watu wanarusha mpaka na viti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo itika. This is the voice of God. Haleluya. Sio moyo wako kila wakati unakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kumsaidia mtu msaidie. Ile ni sauti ya Mungu. Once you ukisha respond tu, ukishaitika tu, Mungu anaanza kuwa pamoja na wewe. Kuna mstari mmoja wa Biblia anasema kwamba hivi, kwenye maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Nani anajua hiyo? Sio utakuwa pamoja na wewe hivyo mpaka urespond. Bwana Yesu asifiwe jamani. Si unanielewa vizuri eti? Hivi utakuwa pamoja na Mungu ambaye hujamuitikia? Mimi sipendagi yani kufundisha nadharia. Utasikia hivi, Bwana atakapokuwa pamoja na wewe kwenye maji mengi, nitakuwa pamoja na wewe. No. Kanuni ipi unayoitumia? Sitakuacha bali sitakuacha kukupungukia. Kwa nini unapungukiwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumalizie. Sawa eh? Umeenjoy? Maana katika uwepo wa Bwana tunahitaji tu enjoy, tufurahi. Haleluya. Ehe. Yes. Mtu akipata nafasi ya kufanya kanisani kuzidi wewe usimchukie. Hapa sasa wa Kristo. Manake yeye mwenzako pale anakuwa ameitika kwenye wito wake. Anajifanya sana yani wa kanisani, hana kazi ya kufanya. No, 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 no. Listen to me. Listen to me. Yule mtu anakuwa ameitika kwenye wito wake. Na ukishindana naye manake unashindana na Mungu aliyempa maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona hapo mmenyamaza sasa? Ninarudia tena. Unataka tu kuingia kwenye kila kitu tu. Manake Mungu aliyemleta hiyo eneo anakuwa amempa maagizo. Sasa wewe haushindani na yule mtu bali unashindana na Mungu mwenyewe. Unaweza kushindana na Mungu kweli? Si haiwezekani. Na wewe itika kile Mungu amekuita. Sawa eh? Ngoja nimalizie na ushuhuda huu. Mimi nilikuwa ni mbishi sana kwenye habari ya huduma. Kuanza chini, yani ile chini kabisa hivi. Nilikuwa ni mbishi. Nilibanwa na Mungu kwenye 18 kabisa, yani kwamba no way out. Watu walikuwa wanatoka mbali sana, ni wamama, alafu wanakuja niliko, wanatembea kilomita kadhaa. Wanakuja pale nafanyia huduma, wanarudi nyumbani. Nafanyia huduma, wanarudi nyumbani. Kuna siku nikawa yani tu Roho Mtakatifu akanisemesha akasema hapana, inabidi wewe sasa uhamie upande waliokuwepo wao, nisogee karibu yao. Haleluya. Sasa nimesogea karibu yao, tunaanzaje huduma sasa? Kule afadhali kwangu kulikuwa kuna ni nyumba kubwa alafu ina uwazi mkubwa, si ndio? Sasa nimeenda kule sijapata hiyo nyumba kubwa alafu ni sehemu ndogo. Kuna mtumishi mmoja ni baba yangu wa kiroho akaniambia kwamba hivi inabidi uanze hata huduma kwenye chini ya mtu. Nikamwambia wewe unaongea nini? Yaani nikaanza kumpa zile kwamba enzi zenu, yani kipindi kile nyinyi mlianza chini ya mti. Na mimi nikampa reference kabisa kwenye Biblia. Baada ya hapo, after 2 years, Nikaenda kuanzisha huduma chini ya mti. Yaani tuchukulie huu mti ulikuwa kama ule pale ule, sawa? Alafu kuna kanjia kanapita hivi. Sio, unanielewa vizuri? Hapo nimeshabishana na sauti ya Mungu. Nisikilize kwa makini sana, itakusaidia. Tukawa nimesimama hivi alafu tunapiga makofi. Kwa hiyo watu wanapita juu na bodaboda. Hivi ndo mimi kweli? Bwana wa mabwana, hivi ninachokiona ni mimi au la? Na nimeitika hapo. Tumepata yale mabenchi yale. Alafu kuna wengine walikuwa wamekalia mawe 1 2 3 wamepanga pale. Na watu hawakuachi. Imagine. Kwa hiyo napiga neno narudi. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa karibu yangu. Nataka nikwambie kitu cha ajabu. Kuna watu akaanza kunisema vibaya tu. Kuna watu wameanzisha huduma. This is true story. Kuna watu wamekuja kuanzisha huduma sijui nini na nini. Sasa mimi nimeanzisha pale huduma, ni location ambayo tulikuwa tumepewa na Roho Mtakatifu tuweke pale. Piga vita vikali sana. Ndani yangu ukija kibinadamu kuna hofu. Lakini nikatazama, Mungu, si ndio wewe ambaye ulitoa hichi kiwanja free? Au labda mimi ninashindwa kumsikia Mungu vizuri. Vita ni kali. Baadaye mpaka anakaa kuja pale anasema hivi, huyu ni mtoto wangu wa kiroho. Na mimi nikakubali, nikamwambia mpaka na jamani, ni mtoto wa kiroho. Nilijishusha to the extent kabisa chini. Haleluya. Baada ya pale, haleluya. Baada ya pale, sawa, vita vikawa vikali. Sasa mimi nafundisha neno, wale wale waliokuwepo upande wake wakawa wanakuja huku. Nikamwambia nyinyi mtaniletea matatizo mimi. Sawa eh? Ninaomba msio mnafanya mnakuja. Hapana, sisi tunapenda neno, tunakuja. Basi kule tutakuwa tunaenda anatutabiria sisi huku tunakuja huku. Utakataa mimi? Haiwezekani, si ndio? Wakawa wanakuja. Angalia kitu cha ajabu kilichotokea. Yule aliyekuwa anafanya vita siku zote, na sisi tulikuwa kwenye maombi ya siku 14, kabla hata siku 14 hazijaisha. Naomba Mungu basi tupe viti. Ndo mtu ambaye alikuja akatuachia kanisa. Sema kanisa, unajua kanisa? Yeye mwenyewe alikuwa ananipiga vita akasema hivi, mtumishi wa Mungu, nimekuja kugundua mimi sijaitwa eneo hili. Wakati mimi najua kabisa huu ni uongo. The power, you are powerless. Haleluya. Sio, unanielewa vizuri? Sijaitwa, naona wewe tu nikukabidhi eneo hili. Viti mimi sikununuaga. Kanipa viti, speaker, mic, kila kitu. Viko pa. Haleluya. Mimi nilikomaa kwenye kile kitu Mungu alichoniambia. Hii ndio ile kanuni inayokuambia kwamba hivi, anayepigana na wewe anapigana na Mungu. Haleluya. Maana yake mimi ningetoka kwenye kile kitu ambacho Mungu ameniambia niendeleze pale, maana yake ningeanza kufight naye, najipigania. Nikaendelea kufocus na kile kile, ni Mungu ndio aliniambia nije hapa. Ni Mungu wewe ndio aliniambia nije hapa. Baadaye akaja naye akaja kuwa ni mwanafunzi. Sema mwanafunzi, kuna mtu hajanielewa. Umeelewa vizuri? Na yeye alikuwa ni prophet, akana kaa pale nampiga naye teaching. Sio, unanielewa vizuri? Ndivyo Mungu ambavyo ukipigana na yule mtu ambaye mwenye connection ya kimungu ambaye ameenda sehemu atakavyokulalua. Ndivyo Mungu jinsi alivyo. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo fanya kile kitu Mungu alichokuambia, usitoke. Wito wako ushikilie. Ninaomba tusimame.